Sabbath Church. Happy day. Let's do it once more. Happy Sabbath Church.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
I salute you in the name of Jesus.
Amen.
I salute you again in the name of Jesus.
Amen.
The Lord is good. And all the time,
The Lord is good.
Jesus.
My forever friend.
Jesus.
My forever friend.
My forever friend.
Jesus.
I am very happy once again today
Nina furaha sana tena leo
because God has given us another opportunity to come in his house.
na kwa sababu Mungu ametupa fursa ya kuja kumwabudu kanisani pake.
This is a great thing to be in the house of God.
Hiki ni kitu chema kuwa ndani ya nyumba ya Bwana.
We have been together since Monday,
Tumekuwa pamoja tangu Jumatatu
and God has been with us all through these days.
na Mungu amekuwa nasi siku hizi zote,
And I've seen the hand of God working with us.
na nimeuona mkono wa Mungu ukiwa nasi.
And if you are happy being in the house of God today,
Na kama una furaha kuwa hapa leo,
I want to hear your big amen.
nisikie amina kubwa.
I want to hear your big amen.
Amen.
And today I'm very happy
Na leo nina furaha sana
because my wife is here with me today.
kwa sababu mke wake yuko hapa leo,
And I want her to stand once again.
na ningependa asimame kwa mara nyingine.
Can we wave?
Anaweza wow, ametupungia mkono.
Yeah, that's my wife.
Huyo ndiye mke wa mchungaji,
And my young girl,
na binti yake mdogo yuko wapi?
where is she? Her name is Benila.
Benila jina lake, yuko mahali fulani, yuko nje.
Okay, she's outside. And we are here with youth choir from Tukuyu.
Tuko hapa na kwaya ya vijana ya kanisa la Tukuyu,
And they brought us a song here today.
na wametuimbia wimbo mmoja hapa.
Can we wave once again?
Tuwapungie mikono tena.
Wave, wave.
Pungeni mikono.
May our God bless you.
Mungu awabariki.
May our Lord God bless you.
Mungu wetu na Baba yetu awabariki.
May our Lord God bless you.
Bwana na Mungu wetu awabariki.
Amen.
Amen.
In this week,
Wiki hii
our theme says,
ujumbe wetu ulisema
Jesus, my forever friend.
Yesu rafiki yetu wa milele.
And we have been having some sermons, so to say some sub-themes.
Na tulikuwa na jumbe zingine ndogo ndogo.
In day one, we learned about Jesus knows my name.
Siku ile ya kwanza tulijifunza ya kwamba Mungu analijua jina langu.
Day two, Jesus listens me.
Siku ya pili Mungu ananisikiliza.
Day three, Jesus forgives me.
Siku ya tatu Yesu hunisamehe.
Day four, Jesus walks with me.
Siku ya nne Yesu hutembea nami.
Day five, yesterday,
Jana siku ya tano
Jesus helps me to grow.
Yesu hunisaidia kukua.
And today now, finally, finally, our sermon says, our forever friend, our forever friend is coming back.
Na siku ya leo, siku ya kuhitimisha, hatimaye hubiri letu linasema rafiki yetu wa milele, rafiki yetu wa milele yuaja tena, yuaja tena.
Is coming back. I say our forever friend is coming back.
Rafiki yetu wa milele anakuja tena.
Are you happy? Are you ready to receive him?
Amen. Mko tayari kumpokea?
If you want to receive him when he comes back, say amen.
Amen.
I want to hear a big amen again.
Amina kama uko tayari kumpokea.
Our forever friend Is coming back again.
Rafiki yetu wa milele yuhaja.
Turn to your neighbor.
Mgeukie rafiki yako.
Turn to your neighbor.
Mgeukie rafiki yako.
Tell my neighbor, my neighbor, my friend, my friend is coming back.
Mwambie rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu anakuja, anakuja.
Is coming back. You are not telling your friend. I see you. You are not telling your friend.
Mwambie rafiki yako na wewe mwambie rafiki yako.
Let me see those who are not responding to pastor's request.
Na tuone wale ambao waongee na rafiki zao.
Hold the hand of a friend.
Mshike mkono rafiki yako.
Hold the hand of your friend.
Shika mkono wa rafiki yako.
Tell him again or her.
Mwambie tena.
Are you ready to receive our friend Jesus?
Mko tayari kumpokea rafiki yetu Yesu?
Are you ready to receive our friend Jesus?
Uko tayari kumpokea rafiki yetu Yesu?
If you are ready, say amen.
Kama uko tayari, sema amina.
Our forever friend is coming back.
Rafiki yetu wa milele yuaja tena.
Let's pray before we proceed.
Tuombe kabla tujaendelea.
Our dear loving Father,
Mpendwa Baba yetu,
now we are going to dive in your word.
sasa tunaenda kutumbukia katika neno lako.
As we'll be learning your words,
Tutakapokuwa tukijifunza neno hili,
put your words in my mouth
liweke neno lako kinywani pangu,
so that I may speak as you wish.
ili nizungumze kama upendavyo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amina.
My dear friends, our forever friend is coming back.
Rafiki zangu, rafiki Yesu anakuja.
Our forever friend is coming back.
Rafiki yetu wa milele yuaja tena.
Do you know what a forever friend is?
Je, mnamjua rafiki wa milele ni nani?
Who is that?
Huyo ni nani?
Who is that?
Yes, Yesu.
Jesus. A forever friend is someone who never leaves you.
Unajua rafiki wa milele ni yule asiyekuacha.
Someone who loves you no matter what.
Na huyu ni yule akupendaye kwa namna zote.
Someone who always keeps their promises.
Rafiki huyu anayetunza ahadi.
And guess what?
Na fikiria jambo hili,
Jesus is our forever friend.
Yesu ndiye rafiki wa milele.
Now, many years ago, Jesus came to this world.
Sasa miaka mingi iliyopita, Yesu alikuja duniani hapa.
He loved people, healed the sick, and taught everyone about God's love.
Aliwapenda watu, aliwaponya wagonjwa, na aliwafundisha wengi kuhusu upendo wa Mungu.
But then he went back to heaven
Lakini pia alirudi mbinguni
to get something ready for us.
ili aweze kuandaa kitu chema kwetu.
He went to prepare a place for us,
Ameenda kuandaa mahali kwa ajili yetu,
a beautiful home with him.
makazi mazuri ya kuvutia.
Now he is in heaven.
Na sasa yuko mbinguni.
Let's read from the Bible.
Tusome Biblia zetu.
You can open your Bible.
Unapofungua Biblia yako,
John 14 and verse 3.
Yohana 14 mstari wa 3.
John 14 and verse 3.
Yohana 14 mstari wa 3.
My translator will read.
Na neno la Mungu linasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
The Bible says, if I go
Biblia inasema, kama ninaenda,
and prepare a place for you.
naenda kuandalia makao kwa ajili yenu.
Now listen, my dear worshippers.
Ni msikilize waumini wenzangu.
Our loving friend Jesus,
Mpendwa rafiki yetu Yesu
he has gone to heaven
ameenda mbinguni
to prepare up a place for you and me.
kuandaa mahali kwa ajili yako na kwa ajili yangu, mahali pazuri kwetu.
A beautiful place for us. Jesus was talking to his friend the disciples,
Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake wapendwa,
before he went back to heaven, he told them, I'm going to prepare a place for you
kabla hajaenda mbinguni, aliwaambia, ninaenda kuandalia makao katika nyumba ya baba yangu, nyumbani mwa baba yangu, Pale mbinguni.
in my Father's house. In my Father's house. There in heaven. He has gone in heaven to prepare a place for us.
Ameenda mbinguni kutuandalia makao.
My dear listeners, that place is in heaven.
Rafiki zangu mnaonisikiliza, mahali hapo pako mbinguni,
And heaven is a wonderful home.
na mbinguni ni mahali pa kustajabisha nyumbani, nyumbani pa kupendeza mbinguni.
Heaven is a wonderful home. Do you know why is it a wonderful place?
Unadhani ni kwa nini ni mahali pazuri?
Because in heaven,
Ni kwa sababu mbinguni hakuna magonjwa,
no one gets sick. There is no pain or sadness.
hakuna huzuni wala maumivu.
Everyone is kind.
Kila mtu ni mwema.
Our God lives there.
Mungu ndiko aishipo
And his love fills everything.
na upendo wake hujaza huko.
That's why I want to go there in heaven.
Ndiyo maana ninahitaji kwenda,
And that's why I'm preaching to you, so that I may prepare you for the journey to heaven.
ndiyo maana ninawahubiri tujiandae kwenda.
I don't want to get sick.
Sihitaji kuugua,
I don't want to get pain.
sihitaji maumivu,
I don't want sadness.
sihitaji huzuni.
I want to be kind. I want to go heaven so that I might stay with my friend forever, Jesus.
Ninahitaji kuwa mwema, ninahitaji kwenda mbinguni ili niweze kuishi na rafiki yangu milele.
If you want to go there, shout amen.
Amen.
When you read that verse,
Unaposoma hilo fungu,
it's like Jesus is saying,
ni kama Yesu anasema
I'm going ahead to get everything ready
ninaenda kuandaa kila jambo liwe tayari kwa ajili yako.
just for you. Imagine someone getting your room ready,
Fikiria tu mtu fulani ameenda kukuandalia chumba chako kiwe tayari,
putting your favorite colors,
ameweka rangi zako unazozipenda,
prepares toys,
amekuandalia midori hapo chumbani, vyote uvipendavyo.
all things you love. He has prepared. When you get there, you find everything is there.
Yaani amekutandikia pale chumbani na kila kitu kiko tayari.
That's how much Jesus loves us.
Na hivyo ndivyo upendo wa Yesu ulivyo.
Jesus has gone to prepare a place for us.
Ameenda kutuandalia mahali,
Everything ready for you and I to stay in heaven.
kila kitu tayari kwa ajili yetu.
And when you read the same verse, he says, I will come back.
Unaposoma hilo hilo fungu, anasema nitarejea tena.
Jesus is not gone forever.
Yesu hajaenda milele.
I say Jesus is not gone forever.
Yesu hajaondoka milele.
You know, Jesus, I said he lived in this earth.
Na huyu Yesu anayesema aliishi hapa,
He died on the cross of Calvary.
akafa katika pale Calvary,
And on Sunday,
siku ya Jumapili
he resurrected.
alifufuka.
He resurrected.
Alifufuka.
And he went back home,
Na alirudi tena nyumbani mbinguni
heaven, to prepare a place for you.
kuandaa mahali kwetu kwa ajili yetu.
And when the time comes, I say when the time comes, I say when the time comes, he will come back for you and I.
Na wakati ukifika, wakati ukifika, wakati ukifika, atakuja tena kwa ajili yetu sote.
And I'm ready to receive him.
Nami niko tayari kumpokea,
And I want you also to be ready to receive him.
na kuhitaji nawe uwe tayari kumpokea.
He said, I will come back.
Anasema nitakuja tena.
That means one day,
Hiyo ni kumaanisha siku moja
Jesus will come again from heaven just like he promised.
Yesu atarudi kutoka mbinguni kwa ajili ya watu wake.
And how will he come?
Na atakapokuja
How will he come?
atakuja kwa namna gani?
My Bible and your Bible say,
Biblia yangu na yako zinasema
with angels,
ataambatana na malaika na wingu
with crowd, and with great joy, we shall see Jesus on the air, coming down to receive us, so that we may go heaven.
na furaha ya tutamuona Yesu angani akija kutuchukua ili twende nyumbani.
Everyone, the Bible says, will see him coming.
Biblia inasema tutamuona akija.
It will be the happiest day ever.
Itakuwa siku ya furaha milele.
I am eagerly waiting for that day.
Nina shauku ya kufika siku hiyo.
I am eagerly waiting for that day. And I want also you to wait,
Ninaisubiri. Ninawaomba nanyi msubiri, mjiandae kumpokea Yesu kadri atakapokuwa akija.
to prepare yourself to receive Jesus as he is coming. And the same verse says, and take you to be with me.
Na fungu hilo hilo linasema, anasema ili nanyi muwe pamoja nami.
Jesus doesn't want us to be far away from him,
Yesu hataki kabisa tuwe mbali naye,
because he's our friend forever.
kwa sababu ni rafiki yetu wa milele.
He doesn't want to be far from him.
Hataki tutengane naye,
He wants us to live with him forever.
anahitaji tuishi naye milele, ili arudipo, atakapokuja,
When he comes back, when he comes back, he will call out the names of his children.
ataita majina ya watoto wake.
He'll call your name and he'll call my name.
Atakuita jina lako na ataita jina langu.
If we'll be prepared to go to heaven, I don't know which name he'll call me.
Kama tutakuwa tumejiandaa kwenda, sijui ataniita jina gani.
Will he use my first name
Ataliita jina langu la kwanza au la baba?
or my surname? I don't care.
Sijali.
When he say Benson, come my child, come and inherit the kingdom.
Atakaposema Benson, njoo mtoto wangu, njoo mwanangu urithi ufalme.
Or he'll use the surname
Labda atatumia jina la baba yangu, ataita Mwashinga, njoo nyumbani, njoo nyumbani, njoo nyumbani, njoo nyumbani.
Mwashinga. Come home. Come home. Come home. Come home. Happily, I receive him in the air.
Kwa furaha nitamfuata mawinguni.
Are you ready to be called by your name?
Uko tayari kuitwa jina lako wakati Yesu arudipo?
When Jesus will come back, my dear friends, when he comes back, he'll call by your name.
Rafiki zangu, arudipo atawaita kwa jina lenu.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
he will give us new and perfect bodies.
atatupa miili na mipya na mikamilifu.
If you lose your eye,
Ukipoteza jicho lako
and you only use one eye to see,
na ukawa unatumia jicho moja kutazama,
the good news is
habari njema ni kwamba
when our forever friend will come
ajapo rafiki yetu huyo na tukaenda naye mbinguni,
and we go to heaven, Jesus will replace your eye.
Yesu atalirejesha jicho lako.
Is that not a good news?
Hiyo sio habari njema?
Is it not a good news?
Ni habari njema.
Amen.
Amina.
And in the same verse,
Katika fungu hilo hilo
he says, so that you also may be where I am.
na anasema nilipo nanyi muwepo.
That's the best part from this verse.
Hiyo ndiyo sehemu njema zaidi katika fungu hilo.
Jesus wants us to be with him forever.
Yesu anahitaji tuwe naye siku zote.
He doesn't want heaven without you.
Hahitaji kuwa na mbingu isiyokuwa nanyi.
He doesn't want heaven without you.
Hahitaji kuwa na mbingu isiyokuwa nanyi.
Turn to your neighbor.
Mgeukie rafiki yako sasa.
Tell my neighbor.
Mwambie rafiki yangu.
Tell my neighbor.
Mwambie rafiki yangu.
Are you ready to go heaven?
Uko tayari kwenda mbinguni?
What was his or her answer?
Jibu lake ni nini? Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
We want to get ready to go to heaven.
Tunahitaji kuwa tayari kwenda mbinguni.
He wants you to be with him.
Anahitaji uwe pamoja naye.
Laugh with him.
Ucheke pamoja naye.
Walk with him.
Utembee pamoja naye.
And live happily ever after.
Uishi na furaha pamoja naye siku zote.
Jesus told his friends, I will come back and take you to be with me.
Yesu aliwaambia rafiki zake, nitarudi tena nitawachukua muwe pamoja nami.
That means after all the hard times on earth,
Niyo ni kumaanisha baada ya magumu yote ya duniani, Magonjwa, mahuzuni na maumivu.
like sickness, sadness, and pain, Jesus will come back.
Yesu atarudi tena.
And when he comes, he will take everyone who loves him
Na atakapokuja atamchukua kila anayempenda
to live with him in heaven forever.
kuishi naye mbinguni milele.
In heaven, my dear friends, there will be no more crying.
Mbinguni, rafiki yangu, hakutakuwa na kulia, hatutalialia,
We shall not cry. No more sickness in heaven.
hatutaugua mbinguni, hakuna kukufa, ni furaha tu, amani tele, upendo na kuimba na kuimba pale mbinguni.
No more death in heaven. Only joy, peace, love, and singing, and singing in heaven. And that's why I want to go heaven.
Hii ndiyo maana nataka kwenda mbinguni.
I like singing, my dear friends.
Ninapenda kuimba.
When I get heaven, I'll be singing tenor.
Nitakapofika mbinguni nitakuwa nikiimba ile sauti ya tatu.
Oh my God. Amen, amen.
Amen.
What do you say for my interpreter?
Amina.
Is that amazing?
Hiyo inastajabisha, sio?
Are you ready to go and sing?
Uko tayari kwenda kuimba mbinguni?
Let me ask you this question.
Ngoja niulize swali hili.
Are you not tired with this world?
Hamjachoshwa na hii dunia?
You are tired.
Tumechoshwa.
Everywhere, and then there's death.
Kila unapoenda watu wanakufa,
People are crying.
watu wanalia.
I feel bad.
Nafikiri najihisi vibaya.
I want to go to heaven where there's no death.
Ninahitaji kwenda mbinguni pasipo na mauti.
I want to go to heaven where there's no hospitals.
Ninahitaji kwenda mbinguni pasipo na hospitali.
I'm eagerly waiting for this time.
Ninasubiri kwa shauku kuu.
I'm eagerly waiting for this time.
Ninasubiri kwa shauku kuu.
Now,
Sasa
what should we do while we wait Jesus? While we wait Jesus to come back?
mambo gani tunapaswa kuyafanya tunapomngojea Yesu?
Because when you are waiting for the bus to Dar es Salaam, you are at the bus stop.
Maana unapokuwa pale stendi ya mabasi unasubiri basi kwenda Dar es Salaam,
There are some of things you have to do
kuna mambo baadhi unapaswa kuyafanya.
while waiting.
Yapi hayo?
You can prepare your bag.
Unatakiwa uandae begi lako,
You have to prepare your ticket
unatakiwa kuandaa tiketi yako na vitu vingine vya kusafiria.
and many other stuffs. Now, when we are waiting for Jesus to come back,
Hivyo ndivyo tunapojiandaa kwa ajili ya Yesu ajapo,
when we are waiting Jesus to come back,
tunapomngoja Yesu kuja,
the following are some of things we ought to do.
yafuatayo ni baadhi ya mambo ya kufanya.
Number one, we need to love him.
Jambo la kwanza, tunapaswa kumpenda.
To love God.
Tumpende Mungu,
To love this friend of ours.
kumpenda huyo rafiki yetu,
And talk to him in prayer every day.
na kuwa na kuzungumza naye kwa maombi kila siku.
That shows you love Jesus.
Hiyo inaonyesha tunampenda Yesu.
And number two, read his word.
Na jambo la pili, jifunze neno lake.
Read his word.
Soma neno lake.
The Bible is full of promises
Biblia imejawa na ahadi
and stories to help us know him better.
na visa vya kutuwezesha kumjua zaidi.
So read his word.
Kwa hivyo jifunze neno lake.
Number three, be kind to others.
Jambo la tatu, kuwa mwema kwa wengine.
Treat your friends, family,
Wahudumie wengine kama familia yako
and even strangers with kindness and love.
na hata wageni kwa upendo na wema.
Be kind to others as we wait for the second coming of Jesus.
Kuwa mwema unapokuwa ukimgoja Yesu ajapo.
And number four, tell others.
Na jambo la nne, waambie wengine,
Let your friend know that Jesus loves them too.
waambie kwamba Yesu anawapenda.
Don't stay without telling your friend that Jesus loves them.
Usibakie tu na ujumbe Yesu anakuja peke yako.
So when waiting for the second coming of Jesus,
Tunapongoja ujio wake mara ya pili,
we have to proclaim the word of God.
tuhubiri neno la Mungu.
My dear friends, one day soon,
Marafiki zangu, siku moja hivi karibuni,
when all the troubles of this world are gone,
Mabaya yote ya dunia yatakapokwisha,
we will hear the trumpet sound.
tutasikia tarumbeta zikilia,
We shall hear the trumpet sound.
tutasikia baragumu zikilia,
And our forever friend Jesus will appear in the sky.
na huo ndio wakati rafiki yetu Yesu ataonekana angani.
When the trumpet shall sound,
Baragumu ziliapo,
when we shall hear the sound of trumpets,
tutakaposikia sauti za tarumbeta,
we shall see Jesus in the air,
tutamuona Yesu angani
coming back to take us home.
akiwa tayari kutuambia twende nyumbani.
He'll come and see him singing a glorious song.
Atakuja nasi tutamuona tukiimba nyimbo takatifu.
I'm ready to receive him.
Uko tayari kupokelewa mbinguni?
I want you to be ready to receive him when he'll come back.
Ninahitaji ujiandae kuwa tayari kumpokea.
We need to sing the glorious song with him in the air.
Tunahitaji kuimba nyimbo takatifu mbinguni.
When we shall hear the trumpet sound,
Pale tusikiapo sauti ya tarumbeta,
even though you will die, you are in the grave.
hata kama utakuwa umeshakufa uko kaburini pale, ninatambua hilo kaburi litafufuliwa toka kaburini pale.
From your grave, from your grave, if you are righteous, you shall hear the sound of the Lord.
Kama ulikuwa mtakatifu, utasikia hizo sauti za tarumbeta,
You shall hear the sound of Jesus coming.
utaisikia sauti ya ujio wa Yesu.
Even if your body is burnt by fire
Hata kama mwili wako uliunguzwa na moto
and your body turned into ashes,
na huo mwili wako umegeuzwa kwa majivu,
but when the trumpet sound shall sound, when we shall hear the trumpet sound from your ashes, my dear friends, we shall hear the Jesus coming back.
hizo tarumbeta zisikapo, tutakaposikia sauti za tarumbeta, yani toka katika majivu, tutasikia Yesu yuaja tena.
We shall hear the trumpet sound.
Tutasikia sauti ya tarumbeta.
Even if your body is eaten by animals in the national park,
Hata kama mwili wako umeliwa na wanyama pale katika mbuga za wanyama,
and your body turned into,
na mwili wako umebadilika kuwa mbolea.
thank you very much. I was looking for that word.
Asante sana.
But when the sound of the trumpet,
Hiyo sauti ya tarumbeta isikikapo,
you shall hear Jesus coming in the earth.
utaisikia sauti ya ujio wake katika ardhi.
That's why I'm eagerly waiting for the second coming of Jesus.
Ndiyo maana nina shauku ya ujio wa Yesu mara ya pili.
Are you ready, my dear friends?
Je, mko tayari marafiki zangu?
Are you ready to receive him?
Mko tayari kumpokea?
Are you ready to receive him?
Mko tayari kumpokea?
When we shall see him on the air,
Tutakapomuona pale angani, katika anga,
in the sky, he will say,
atasema,
"Come, my children, let's go home.
njooni watoto wangu, twende nyumbani,
Let's go home."
twende nyumbani.
In my mind,
Katika tafakari zangu
I have a special dream.
ninayo njozi fulani.
In my heart,
Katika moyo wangu
I have a special dream.
ninayo njozi maalum.
I dream of being with you in our forever home in heaven.
Ninaota kuwa nanyi pale mbinguni.
I dream being with you in our forever home in heaven.
Ninapata njozi ya kuwa nanyi pale mbinguni siku zote.
When all the battles of this world are over,
Mapambano ya duniani hapa yaishapo,
I want to be there, right there with you.
ninahitaji kuwa pale pamoja nanyi.
I say, Taps, I'm dreaming being there with you in heaven.
Nasema Taps, nahitaji kuwa nanyi mbinguni.
When the noise of pain and the trouble has gone quiet,
Wakati sauti za maumivu na mahangaiko zinapokuwa kimya,
I say, Taps, I want to be right there with you.
nahitaji kuwa nanyi mbinguni.
I'm dreaming to be with the TAPS student and teacher there in heaven.
Ninapata njozi ya kuwa nanyi pale mbinguni.
I want to see you there on that glorious day
Ninahitaji kuwa nanyi katika siku hiyo takatifu,
when death will no longer have power,
wakati kifo hakitakuwa na nguvu,
when no one will cry again, and will all wear crowns of joy.
wakati ambapo hakuna atakayelia, na tutavishwa taji.
I want to be there with you, my dear friends, Teachers and students.
Nitakuwa nanyi wafanyakazi na wanafunzi.
I say types, I'm dreaming being there with you.
Ninasema nina njozi ya kuwa nanyi.
I'm dreaming to be there with you.
Nina njozi ya kuwa nanyi pale.
Yes, I want to walk with you on street of gold.
Ndiyo, ninahitaji kutembea nanyi katika barabara za dhahabu, kuimba nanyi kwa kwaya za mbinguni na kumwabudu Mungu,
Sing with you in choirs of angels. And worship Jesus, our forever friend, side by side.
rafiki yetu kando kwa pamoja.
I want to be there with you when our Jesus
Nahitaji kuwa nanyi pale wakati ambapo Yesu
will be colonizing as King of Kings and Lord of Lords.
atakapotutawala kama mfalme wetu.
I want to be there with you, my dear friends, when all troubles on this earth are over.
Ninahitaji kuwa nanyi rafiki zangu wakati matatizo yatakapokwisha.
I want to be there with you.
Ninahitaji kuwa nanyi pale.
I want to be there with you.
Ninahitaji kuwa nanyi pale.
And I want to tell you, it's not long.
Na ninahitaji kuwaambia,
It's not long.
si kitu ambacho si sahihi.
It's not long.
Oh, sio mbali, si kitambo.
We shall see Jesus.
Tutamuona Yesu.
We shall see Jesus coming.
Tutamuona Yesu akija.
That's why I'm not getting tired preaching the word of God.
Ndio maana sichoki kuhubiri habari njema za Yesu,
Because I know soon he'll come back.
kwa kuwa natambua si kitambo yuaja tena.
And throughout this week,
Na kwa wiki hii nzima
I've been preaching this Jesus who will come back again.
nilikuwa nikihubiri habari za Yesu huyu ajaye.
The only thing so that we may receive him coming,
Kwa jambo hilo tu, ili tumpokee ajapo,
we need to be righteous.
tunapaswa kuwa watakatifu.
We need to love him.
Tunahitaji kumpenda.
We need to tell other people about this good news.
Tunahitaji kuambia wengine habari hii njema.
Do you want to be with Jesus when he comes again?
Unahitaji kuwa na Yesu ajapo tena?
Do you want to live in heaven where there is no more pain, no more tears, and no more death?
Unahitaji kuishi mbinguni pasipo na huzuni, vifo na magonjwa?
Do you want Jesus,
Unamhitaji Yesu, rafiki yako wa milele,
your forever friend, to live in your heart today?
aweze kuishi ndani yako leo?
If you want Jesus to prepare a place for you
Kama unahitaji Yesu akuandalie mahali leo pale mbinguni,
in heaven, and you want to be ready when he comes,
na kama unahitaji uwe tayari ajapo,
will you stand up with me now?
je, waweza kusimama nami asubuhi hii?
Will you stand with me now?
Je, waweza kusimama nasi?
Stand with me now.
Simama pamoja nami.
You say, though I'm weak,
Hata kama ni dhaifu,
you say, I need the power of God to lead me through.
ninahitaji nguvu yake ndani yangu.
If you want to say,
Kama unahitaji kusema, Yesu,
Jesus, I want to be with you forever.
ninahitaji kuwa nawe siku zote.
If you want to say, Jesus,
Kama ungependa kusema Yesu,
I want to be with you forever,
ninahitaji kuishi nawe milele,
come forward and let's pray together.
njoo mbele hapa tupate kuomba pamoja.
Standing there is not enough.
Kuwa pale si haitoshi tu.
You just come. If you say, I want you, Jesus, to be my friend forever.
Kama unasema unaweza ukaja kwa umakini bila kukanyaga waya pale, useme nahitaji uwe rafiki yangu milele.
I want to give our hearts to Jesus today.
Ninahitaji kutoa moyo wangu kwa ajili ya Yesu leo,
Because he gave everything for us.
kwa kuwa alitoa vyote kwa ajili yetu,
And he is coming soon.
na anakuja tena,
And he wants you in his forever family.
na anakuhitaji uwe katika familia yake milele zote.
You want to be with Jesus forever.
Je, unahitaji kuwa na Yesu milele?
Come so that we may pray together.
Njoo tupate kuomba pamoja.
You alone, you cannot make it.
Kwa peke yako huwezi kufanikiwa.
We need the power of God.
Tunahitaji uwezo wa Mungu.
We need the power of God.
Tunamhitaji Mungu mwenye nguvu.
Satan is our enemy, my dear friends.
Shetani ndiye adui yetu, marafiki zangu.
He is powerful.
Ana uwezo mkubwa,
But the only counterpart,
lakini kila kitu ambacho anakibuni,
Jesus is the one who is able to help us conquer Satan.
Yesu ndiye awezaye kumdhibiti.
This Jesus I've been presenting to you out throughout this week.
Yesu huyu niliyewawasilishia wiki hii yote,
Decide to walk with him in your forever. Decide to live with him until we see him coming back.
amua kuambatana naye mpaka ajapo tena.
Close your eyes as we pray.
Fumba macho tunapoenda kuomba.
And I will read and it will come after.
Nitasoma nanyi mtasema yale mnayosoma.
As you have been doing throughout this week.
Tunapomalizia wiki hii, tufumbe macho.
Dear Jesus,
Pendwa Yesu,
dear Jesus, thank you for being our forever friend.
pendwa Yesu, asante kwa kuwa rafiki yetu wa milele.
Thank you for being our forever friend.
Asante kwa kuwa rafiki yetu wa milele.
We are so happy that you promised to come back.
Tuna furaha kwa kuwa uliahidi kuja tena.
We are so happy.
Tuna furaha sana.
We are so happy
Tuna furaha sana
that you promised
kwamba uliahidi kuja tena
to come back and take us to heaven.
na kutuchukua kwenda mbinguni.
Help us to love you.
Tusaidie kukupenda.
Help us to love you.
Tusaidie kukupenda, kukufuata
Follow you. And be ready when you come.
na kuchukuliwa wakati tuko unakuja,
And be ready when you come.
na kuwa tayari utakapokuwa ukija.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen. The last prayer now.
Amina.
After that prayer, the last prayer.
Ombi la mwisho.
Our dear loving Father,
Mpendwa Baba yetu,
your sons and daughters have come in front here.
wana na binti zako wamekuja mbele zako asubuhi hii.
They haven't come to me, Pastor Mwashinga.
Hawajaja mbele hapa kwa mchungaji.
This is the act of faith
Hii ni ishara ya imani
that they have come to you, Jesus.
kwamba wamekuja kwako mpendwa Yesu.
They are saying they don't want, they want to be with you forever.
Ni kusema wanahitaji kuwa nawe siku zote,
They understand that they cannot do it for themselves.
kwa kuwa wanaamini hawawezi pasipo wewe.
They need your power.
Wanahitaji nguvu zako,
They need your power to lead them.
wanahitaji uwezo wako wasaidie.
Satan is everywhere.
Shetani yuko kila pahala.
Satan is everywhere.
Shetani yuko pahala kila pahala.
With our own strength, we cannot defeat him.
Kwa uwezo wetu hatutaweza kumshinda, ila chini ya mbawa zako tutaweza kumshinda.
But under your wings, we shall conquer him. And as we live in this world, waiting for your second coming,
Na tutakapoiacha dunia hii, wakati tungojapo ujio wako,
help us so that we may receive you as you come.
tusaidie ili tuweze kukupokea ujapo,
So that all of us here,
ili kusudi wote hapa
we may meet there in heaven.
tupate kukukutana nawe hapo mbinguni.
It is my dream so that we may have a time to live with you in heaven.
Ni njozi yangu ili upate wakati wa kuishi nasi mbinguni, kwamba hapa familia ya TAPS
All of us here at TAPS and those who have visited us today
na wageni waliotutembelea
and those who are following from our social media, so that they may get a time to receive you when you come back.
na wale wanaotusikiliza kupitia mitandao wapate fursa ya kukupokea ujao.
Lord, we are tired with this world.
Bwana, tumechoshwa na dunia hii, tunahitaji kwenda mbinguni.
We want to go to heaven. I pray this in Jesus' name.
Ninaomba haya kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
May our Lord God bless you.
Mungu wetu awabariki.
May our Lord God bless you.
Mungu wetu awabariki.
May our Lord God bless you.
Amen.
Jesus,
My forever friend.
my forever friend. Thank you very much. You can go back to your seat.
Asanteni sana, tunaweza kurejea kuketi.
Go back to your seat.
Mrejeapo katika viti vyenu,
Our Lord Jesus will continue being with you.
Mungu na Yesu wetu ataendelea kuwa nanyi.
He will be fighting For your battle.
Atawapigania vita zenu.
And at last we shall conquer.
Na hatimaye tutashinda.
And I want to be among the conquerors.
Nami ninatamani kuwa miongoni mwa washindi.
And you can make it.
Nawe waweza kufanikiwa.
In Jesus' name,
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.